Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni yale magonjwa ambayo ukiyapata huwezi kuambukiza mtu mwingine. Mfano ni presha, sukari, saratani. Lakini kuna zile sheria za moja kwa moja kwa watu wote. Mfano kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga, kupunguza matumizi ya mafuta, kupunguza matumizi ya chumvi, kula mboga mboga za kutosha. Matumizi ya maji kwa siku, tunasema matumizi ya maji yanafaa yatumike masaa 2 baada ya chakula. Kuna watu wanajiuliza mimi napaswa kuwa na kilo ngapi? Ili kujua unapaswa kuwa na kilo ngapi, ni muhimu ukapima urefu wako kwa sentimita, ukatoa 100. Naitwa Glory Silaa, ni afisa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na leo nipo katika chuo cha uhasibu kilichopo Njiro mkoani Arusha. Lishe bora ni lazima, tunapozungumzia lishe ni mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti unaolenga kutekeleza lengo fulani. Na ninapozungumzia vyakula tofauti tofauti ni muhimu sana ikawe na makundi matano ya chakula. Na kundi la kwanza ni kundi la ndizi, mizizi na nafaka, na kundi la pili ni jamii ya wanyama na asili ya mikunde. Nikisema jamii ya wanyama na asili ya mikunde ninamaanisha kuna nyama, samaki, maziwa, mayai, na asili ya mikunde kuna njegere, choroko na kadhalika. Kundi la tatu ni mboga, na kundi la nne ni kundi la matunda, na kundi la mwisho kabisa ni mafuta, chumvi na sukari. Kwa hiyo tunapozungumzia lishe, ili iwe lishe bora ni muhimu sana ukapata chakula kutoka kwenye makundi yote, angalau chakula kutoka kwenye kila kundi kwa uwiano sahihi, ukizingatia kazi unazozifanya, ukizingatia afya ulionayo, uzito ulionao na kadhalika. Kawaida milo kwa siku tunahitajika kula milo mitatu mikuu, na milo hiyo mitatu ninazungumzia kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Kama nilivyosema tunahitajika kula mara tatu kwa siku, na kwenye vyakula unavyotakiwa kuvitumia ninaanza na wakati wa jioni. Wakati wa usiku ni wakati ambao wengi wetu tunahitaji kupumzika. Na kwa sababu tunahitaji kupumzika, hatuhitaji nguvu kubwa. Na kwa kuwa hatuhitaji nguvu kubwa, wakati wa jioni miili yetu huwa inafanya kazi kwenye njia ya kujirejeshelea vile vitu ambavyo tulivipoteza wakati wa mchana na asubuhi, na hivyo tunachohitaji sisi ni vitu vya kurudishia hivyo vitu vilivyopotea. Kwa hiyo wakati wa jioni nasisitiza zaidi watu kutumia vyakula vya asili ya mikunde na jamii za wanyama pamoja na mboga mboga ambazo hizi zitasababisha mwili wako usipate nguvu, kwa sababu usiku hatuhitaji nguvu sana. Kwa hiyo tunaepuka vyakula vya wanga wakati wa jioni. Wakati wa asubuhi tunahitaji vyakula ambavyo havitaupa miili yetu sukari kupanda sana. Maanake asubuhi inategemea watu wapate vyakula kama mayai, karanga, korosho na jamii zingine za mbegu. Lakini ikibidi kutumia vyakula vya wanga kama mihogo, viazi, magimbi ama maboga, ni muhimu sana kutokuanza nao kwenye tumbo wazi. Nikimaanisha kwamba kama utatumia hizi jamii zingine kama mihogo au viazi au magimbi au mkate, ni muhimu sana kuanza na jamii za mboga, alafu tufate asili ya wanyama au jamii za mikunde, alafu ndo tuje tumalizie na jamii za wanga, ili kuhakikisha siku yako nzima sukari yako ya mwili inatulia. Na hii ni muhimu kwa watu wote walio na sukari na wasio na sukari. Maanake kama sukari yako itatulia, itakuhakikishia pia hata uzito wako kukaa vizuri. Lakini kwa wale ambao tayari ni wagonjwa, inaweka kwenye nafasi nzuri kuhakikisha kwamba sukari yako ndani ya siku inakaa vizuri. Kwa wakati wa mchana, kutegemeana na kazi unazozifanya, pia napo lazima tunazingatia kiasi. Kwa hiyo kama mchana kawaida tunakula ugali, wali, ndizi, labda viazi, lakini napo inabidi tunapima kwa kiasi, nikimaanisha kwamba kama ni wanga tunakula saizi ya mkono, kama ni nyama unakula ni saizi ya kiganja chako, kama ni mboga walau tupate saizi ya mikono yako miwili, na kama ni mafuta na chumvi tunatumia kwa kiasi kidogo. Sasa lishe ni moja kati ya kipengele muhimu sana tunachokizungumzia sehemu tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba tunajizuia na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa wale wanaosikia kwa mara ya kwanza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni yale magonjwa ambayo ukiyapata huwezi kuambukiza mtu mwingine. Mfano ni presha, sukari, saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya mfumo wa hewa, ambayo haya yote hauwezi kumwambukiza mtu mwingine.
Na kwa sababu hiyo lishe ina mchango mkubwa sana kwenye kuzuilia, lakini kama sehemu ya matibabu kwa wale ambao tayari wamepatwa na haya magonjwa. Kama tunavyozungumzia matumizi ya vyakula vya wanga kwa kiasi kidogo, lakini pia matumizi ya nyama kwa wastani au kupunguza zaidi, yote haya ni jitihada hizi zote zinawekwa mahususi kwa ajili ya kuzuia haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kama kwa wale ambao wana magonjwa haya pressure au sukari au saratani au magonjwa ya figo, hospitali ya Mount Meru tupo kwa ajili ya kukuhudumia, kutoa huduma za lishe ikiwemo kupima, ushauri kulingana na vyakula unavyovipenda na vile ambavyo tunavishauri kama watoa huduma. Na mwisho wa siku tuweze kufurahia maisha ilhali tukiwa tayari tuna magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Kwa wale ambao wana magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwanza swala la lishe ni swala ambalo linajitegemea kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lishe ambayo itamfaa mwanaume mwenye miaka 50 ni tofauti na lishe utakavyompangia mwanamke mwenye miaka 50 kutokana na vile vinavyomuumba kule ndani, aina ya misuli alionayo, kiasi cha misuli alionayo, ukiangalia mabadiliko ya kihomoni ama vichocheo vya mwili, hivyo vyote vinasababisha swala la lishe liwe tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa mfano, jinsi unavyopanga lishe kwa mtoto mwenye kisukari ni tofauti na vile ambavyo utapanga lishe kwa mtu mzima. Kwa hiyo niseme swala la lishe ni muhimu mtu mmoja mmoja kulingana na shida alionayo kuweza kutafuta huduma ili aweze kuhudumiwa kulingana na hali alionayo, kulingana na ugonjwa unaomsumbua. Lakini kuna zile sheria za moja kwa moja kwa watu wote, mfano kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga, kupunguza matumizi ya mafuta, kupunguza matumizi ya chumvi, kula mboga mboga za kutosha, kula matunda ya kutosha, maji mengi, kulala kwa wakati, kufanya mazoezi. Hizo ni vitu ambavyo kwa pamoja tukivifanya, kwa wale ambao ni wagonjwa tutakaa vizuri, lakini hiyo peke yake haitoshi. Ni muhimu sasa ukaja kwenye watu wa huduma tukakupa kanuni za wewe zinazokufaa wewe kulingana na hali yako, kulingana na kipato ulichonacho. Matumizi ya maji kwa siku, tunasema matumizi ya maji yanafaa yatumike masaa 2 baada ya chakula. Ni muda mzuri masaa 2 baada ya chakula, ili ndani ya yale masaa 2 vile asidi zilizopo tumboni, vichocheo vya mwili viweze kushughulikia kile chakula na kuweza kukimeng'enya kwa urahisi zaidi. Lakini kwenye kwa siku kutegemeana na hali ya kiafya ulionao. Maana yake mtu mwenye shida ya figo, mwenye shida ya moyo, kiasi chake cha maji lazima kitakuwa chini kulinganisha na mtu wa kawaida ambaye hana ugonjwa wowote. Kwa wale ambao hawana ugonjwa wowote, lita 2 kwa siku mpaka 3, wengine kama unaweza kumaliza inatosha. Na unywaji wa maji nao una kanuni zake. Kwanza unatakiwa usinywe maji yote kwa mkupuo mara moja. Kuna mwingine anachukua kama ni nusu lita na kunywa mara moja, hiyo haifai kiafya. Unapaswa kunywa maji kidogo kidogo, kidogo kidogo ili aweze kuingia ndani ya mwili na kuweza kufanya kazi ile inayohitajika. Kwenye swala la uzito, uzito ni kiashiria kizuri sana cha afya ya mtu. Ni moja, kuna viashiria vingi vya kuangalia, lakini kiashiria kimojawapo ni uzito. Kwenye uzito, uzito kwanza sio kitu ambacho ni sio namba iliyosimama wima. Kama mimi na kilo 50 mfano, sio lazima kila siku niwe na kilo 50. Kuna siku lazima zitapanda, kuna siku zitashuka. Cha msingi zinapanda kwa kiasi gani na zitashuka kwa kiasi gani. Maanake zinapopanda sana ni shida na zinaposhuka sana ni shida. Lakini uzito unaostahili, kuna watu wanajiuliza mimi napaswa kuwa na kilo ngapi? Ili kujua unapaswa kuwa na kilo ngapi, ni muhimu ukapima urefu wako kwa sentimita, ukatoa 100. Kwa mfano, mimi nina urefu wa sentimita 158. Tukitoa 100, kinachobaki ni 58. Maanake hizo ndo kilo ambazo ni stahiki kulingana na urefu wangu. Maanake kama mtu ana urefu wa sentimita 180, anapaswa kuwa na kilo 80. Zile namba zako mbili za mwisho kwenye sentimita, yani urefu wako, ndio unatupa taarifa ya kilo zinazohitajika kulingana na urefu wako. Okay, kuna swala la uzito kuongezeka hasa kwenye eneo la tumbo. Swala la uzito kuongezeka kwenye eneo la tumbo, sababu zipo nyingi. Kuna sababu za kihomoni, kwamba vichocheo vyako vya mwili haviko sawa, kuna kimoja kinakuwa kimezidi au viwili vinakuwa vimezidi, ambavyo hivi vyote vinasababisha wewe kila unapokula chakula, hasa vyakula vya wanga, vibadilishe chakula cha wanga na kuweka kuwa mafuta. Lakini kitu cha pili, kuna stress, msongo wa mawazo. Sasa hivi watu wana vitu vingi vya kuzungumza na watu wanaosikiliza ni watu wachache sana. Kwa Kwa hiyo stress nayo ni sababu ya pili kwa nini uzito unaongezeka hasa kwenye eneo la tumbo. Lakini cha tatu ni lishe. Tunakula sana vyakula vya wanga. Ukiangalia mtu akipakua chakula hata kwenye masherehe, nyumbani, lazima ugali unakuwa mkubwa kuliko mboga ya majani au kuliko nyama au kuliko maharage. Na ukiangalia unapokula chakula hicho cha wanga kingi kiasi hicho, unastahili kufanya kazi kubwa. Na kipindi hicho unapostahili kufanya kazi kubwa, wewe binafsi hautaki kuteseka. Unataka ukikaa kwenye kiti uletewe, upande toyo, hauna muda wa mazoezi. Hiyo nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini cha tatu ni pamoja na ukosefu wa usingizi. Tafiti zinaonyesha Japan wamefanya kwa kila masaa ambayo unajiongezea haulali, ulitakuwa ulale saa 3 unalala saa 4, ulitakuwa ulale saa 4 unalala saa 6. Unatengeneza mazingira ya kuongezeka uzito hasa eneo la tumboni, kwa sababu ukiamka asubuhi ukiwa hujalala vizuri utaamka umechoka. Utatafsiri ni njaa, utasema ngoja ninywe hiki, nijibusti, unakunywa vinywaji vyenye sukari kali, baada ya muda unaanza kuona uzito unaongezeka. Kwa hiyo hapo sababu zipo nyingi, na ndio maana mtu anapokuja kwamba unataka kupunguza uzito, tunakutana uso kwa uso na mtoa huduma, tunakufanyia vipimo, tunashauriana njia za kufanya ili kuweza kufikia ule uzito unaostahili. Kwanza na ushauri wangu ni mmoja, usijipangie lishe. Na kushauri ukutane na mtoa huduma, afisa lishe kama mimi na wengine kwenye vituo vya karibu vilivyopo, uweze kupewa lishe kulingana na majibu ambayo yatapatikana. Moja. Mbili, social media sio sehemu ya kuchukua ushauri wa afya. Ukiingia Instagram, ukiingia WhatsApp, watu wengi sana wanashauri kuhusu masuala ya lishe. Social media sio sehemu ya kupata taarifa zinazohusu afya. Lakini namba tatu, tunza ujana wako sasa hivi ili upate uzee ambao hautakusumbua. Kwa kama sasa hivi masuala ya pombe, kula vizuri, kwa sababu uzee wako unategemea wewe ujana wako uliutumiaje. Kwa hiyo tumia ujana wako vizuri, jitunze ili uweze kuwa na uzee ambao hauna usumbufu, hauna magonjwa.